La mwisho kwenda kwa serikali.
Neno langu kwa serikali iliyopo, kwa kweli kuna mambo mengi hayajakaa sawa. Nafurahi kidogo kwa kiasi chake, angalau Magufuli sasa hivi kidogo anaita makundi tofauti tofauti, anaongea nao, anawasikiliza. Ni swala jema na siku zote mimi nasema kwamba mimi binafsi kama Suphian, mimi wala sina bifu na Magufuli wala serikali yake personally, hapana. Sema mimi napenda nchi yangu ifike mahala fulani pazuri. Mimi napenda nchi yangu sikike duniani kwamba ina utawala bora. Utawala ambao unafuata sheria. Utawala ambao rais wake anafuata sheria za nchi. Akitaka kutumia hela fulani kwa mfano ya umma, anajua kuna taratibu za kupitia bungeni, bunge linakuja linatoa idhini kwamba hela fulani ikatumika namna hivi. Rais anananili, rais ambaye anajua kwamba wanasiasa wanatakiwa wafanye mikutano ya hadhara kwa sababu ni haki yao ya kisheria na anatekeleza hivyo. Rais ambaye haoni kwamba akikosolewa kwamba anachukiwa, serikali ambayo inawasikiza wananchi wake kwamba sasa hivi imekaza, inafanya harakati kama zile. Kwa nataka nchi ya namna hivyo ama serikali ya namna hivyo. Sasa nje ya hapo kwa kweli tutaendelea kuzungumza kwa sababu lazima tuzungumze. Mimi binafsi lazima nizungumze kama Mtanzania kwamba hiki hakijakaa sawa hivi na hivi. Na sio kwamba nachukia serikali, kwa sababu kuna mtu mwingine ukikosoa sasa hivi unaonekana wewe ndo anti government, wewe ndo anti Magufuli. No. Mimi nasema kile ambacho naona kwamba hakika kiko sawa as a concerned citizen, kwamba hapa hakijakaa sawa, kifanywe hivi. Na ndio maana tunagombana kule kwa mfano Twitter, tunagombana sana watu wengine nini. Unasema kitu kizuri kwamba tunataka ili kumrekebisha mtu, unaonekana kuna wewe ni tunakujua unakosoa tu serikali, wewe umpendi rais. Sasa umpendi ni watu hiki kiko wazi. Mkuu wa mkoa amezungumza kitu ambacho labda ni inhuman, kitu ambacho sio cha kibinadamu. Kwa nini siseme? Rais labda ametumia matumizi fulani, naona kwamba labda yanatakiwa yakapitishwe bungeni kwa sababu kuna sheria za bunge ziko wazi. Kama anataka kutumia la fulani, unatakiwa bunge lidhinishe. Kama umeona kwamba muda wa bunge ulikuwa hujafika unaenda kuidhinisha, kuna supplementary budget, unatakiwa uende pale ukaombe. Sasa wewe umetumia, kwa nini tusizungumze? Ukizungumza unaonekana mbaya. Kwa serikali ione kabisa kwamba wazi kuna watu ambao wanaipenda nchi. Kwa sababu wote lazima tupende nchi kwanza, kabla ya serikali, kabla ya rais. Ukipenda nchi maana yake ni kwamba utamkosoa rais, utamwambia na nchi akiwa sawa, fanya hivi. Kwa sababu rais tumemweka sisi, sio kama amejiweka yeye pale, amewekwa na wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tukimwambia bwana kaweka hivi, au achukulie positive, asichukulie kwamba tunamchukia na hata watu wake wengine. Kwa sababu kwa kweli kabisa sasa hivi katika utawala huu tumeona kuna uvunjifu mkubwa sana wa sheria. Sana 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 sana. Na hili tunaweza tulisema wazi. Watu wanavunja sheria. Sasa hawa wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa hawa wanavunja sana sheria. Na hata karibuni wazee walienda kuzungumza pale, kuna hata wale majaji wakuu walizungumza pale na viongozi wengine wa staff mwaka jana. Nilitegemea kutakuwa na changes, lakini bado naona bado kuna watu wanazungumza vitu ambavyo havijakaa sawa. Tukianza hata juu kabisa hata kwa rais, kuna mambo fulani hajakaa sawa, unakuta anazungumza kitu hichi hapa, naona kabisa kisheria hakijakaa vizuri. Kwa hiyo ni sometimes yeye kama binadamu pia na imani sometimes labda anateleza na vitu kama hivyo, lakini ni vyema akawa makini zaidi. Lakini pia na vijana wake hao wengine ambao wanamsaidia wakikosea awaonye kwamba hapa unakosea wewe, Makonda unakosea, wewe Hapi unakosea, wewe nani si yule Manyara unakosea hapa. Wazi ukaniambia kama mmoja akazungumza pale wa Njombe nani Sende karibu akazungumza akasema kwamba nastahili kuona mtu yote wa upinzani ataenda kufanya nani atafanya mkutano kwa katika mkoa wangu, yani mkoa wake si ndo kauza lini. Yaani unakuta kwamba hey, kwa nini usitaki kuona mtu akifanya mtu mkutano nitamshukia kama mwewe. Sasa hiyo ni sheria ya wapi mzee? Kwa hiyo mtu kama vitu kama, watu kama wale nitegemea kama rais anasema wewe hapana. Usifanye hivyo, sheria hairuhusu hivyo. Mimi nimekuteua ndio, lakini lazima ufuate sheria. Anamuonyesha pale, anamwadhibu, vitu kama hivyo. Sasa lakini bahati mbaya sasa rais wetu kwa upande wa vijana wake wanamchafulia. Lakini rais huenda kama anawaonya nyuma ya pazia, sisi hatujui, lakini bila kuonyesha hadharani kwamba anawakanya, wananchi wataanza kuona kama vile anawapendelea, kama vile ana double standard, vitu ambacho hakijakaa sawa. Kwa hiyo napenda rais kwanza yeye mwenyewe atii sheria za nchi, pia vijana wake ambao wanamsaidia, mimi watendaji wake wakikosea wakanye hadharani, tuone kwamba wamekanywa. Lakini pia swali lingine la mwisho labda niseme kwamba kwa upande wa matukio mbalimbali ambayo yanakingana na haki za binadamu na demokrasia, kwa upande wa vyombo vya dola, Kwa kusema kweli kabisa, mimi napenda sana kuwa muwazi. Kuna matukio mengi yametokea. Tukiachana na ile ya Lissu kupigwa risasi, kuna watu wakupotea, kutekwa. Kuna watu wametekwa alafu wakaja. Lakini hatujui kwamba imetokeaje. Vyombo vya habari, vyombo vya dola, polisi na kadhalika, hawatoi ripoti. Unajua vitu kama hivyo wananchi wanaweza kukaa akasema, sasa hawa mbona watu wanapotea, ndio huyu katokea kapatikana, huyu mwingine hajapatikana, sawa. Mbona tupate na nili, tunaambiwa watu kwenye uchunguzi tu. Mbona huyu amekosea hivi? Alafu inaishaishia tu hewani hewani. Sasa mimi naiombe hii kitu ikiendelea, mwisho wa siku wananchi wataona kwamba labda hawa wanahusika nini, serikali inahusika na vyombo vyake nini. Kwa hiyo ni vyema vyombo vya dola, polisi na kadhalika, usalama wa taifa na kadhalika, yani wafanye juhudi za makusudi kabisa kurudisha trust kwa wananchi kwamba bwana, kuna hiki kimetokea, tumefuatilia, tumefika hapa, watumiwa hawa hapa wanaendelea na hivi, Hivyo inaridhisha. Lakini usipoleta unasema tu kwamba tunachunguza vitu inaishia hewani, maana yake ni kwamba mwisho wa siku kuna hata wengine watathubutu kufanya kama kilichotokea, na wengine nako pia ile trust inaondoka. Sasa kitu ambacho sio kizuri. Kwa rais angalie na serikali yake waangalie kwamba na vyombo vyake waangalie kwamba wasio wanaishia kwenye uchunguzi, waende watoe matokeo kwamba hiki hakijakaa sawa, tumefanya, tumefikia hapa, jamani, tumefuatilia, tumefikia hapa namna hivi. Otherwise watu watakuwa wanasema tu ni mwenyewe Makonda ndio aliyesababisha hiki, au fulani amesababisha hivi. Watakuwa wanazungumza hivyo hivyo, alafu mwisho wa siku mtu kama Makonda mwingine au serikali au Mheshimiwa Magufuli mwenyewe atakuwa anapakwa matope, kumbe huenda ikawa sio yeye, Matokeo yake anachafuliwa. Kwa hiyo ripoti ni muhimu sana, ni taarifa, kwa sababu hiyo yote tunazungumzia haki ya kupata taarifa ambayo iko kwenye ibara ya 18. Watanzania wanatakiwa kupata taarifa, kwa sababu taarifa maana yake ni kwamba watajitengenezea taarifa zao wenyewe kutokana na wanavyoona wao wenyewe.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.